Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Paula Masanja. Watu wameweza kumshambulia Paula kweli kweli baada ya Juma Lokole kuwa ameposti picha ya Paula akisema kwamba anko wake usingizi wa Marioo. Lakini watu wanamwambia kwamba huyu binti anatumika tu kwa Marioo, yani sio siri, anatumika sana. Yani Marioo anaonekana anamtumia kwa ajili ya kupush muziki wake. Baada ya video ambayo inatoka siku ya leo kuwa inaonekana video vixen pia atakuwa ni mwanadada Paula. Sasa watu wanasema kwamba inaonekana kabisa mwamba Marioo pia ni kama vile Rayvanny ambavyo anamtumia. Juma Lokole wewe msifie tu, lakini huyu mjomba wako itafikia hatua ataanza kulia baada ya Marioo kuamua kumpiga chini, akiamua kuwekeza nguvu kubwa kwenye muziki wake. Atakapoona muziki umegoma kwenda na huyu mwanamke amemtumia sana, atampiga chini. Kwa hiyo Juma Lokole, mtahadharishe sana huyo binti yenu, huyo rafiki yako, huyo si mjomba wako, mwambie awe makini na Marioo. Marioo yupo pale kwa ajili ya kupushi muziki wake, na muziki ukishabuma huenda pia na yeye huyu binti akaachwa. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Paula akiwa amekaa katika vazi lake moja, nguo ya ndani. Unajua watoto wa kike wanajiachia tu jamani, yani hamna shida, ni uzungu mwingi, unyama mwingi sana, unyakyusa wa kutosha. Amemposti na kusema kwamba roho yangu mimi Paula, usingizi wa Marioo, nakupenda sana anko wangu, nakupenda kweli kweli anko wangu. Wanasema kwamba kwa hali hii wataacha kushare bwana na mamake. Halafu kama kuna kitu mamake kakosea ni kutuaminisha kweli, kashare dudu na mtoto wake. Yaani angeacha ipite tu hiyo swala. Kiukweli hicho kitu toka mamake amesema kwamba wameshare mwanaume mmoja, kiukweli nilijisikia vibaya sana. Tena nasikia kwamba hata Diamond pia ashatembea na Kajala Masanja. Diamond huyo huyo akatembea na Paula. Rayvanny katembea na Paula, Harmonize katembea na Paula, katembea pia na Kajala Masanja. Kinachofuata ni Marioo kutembea na Paula na kutembea pia na Kajala Masanja. Hicho kitu kinanuma sana. Mama ni wa ajabu sana. Yaani ni zero brain, hana akili, hajielewi. Wanasema kwamba wakati wenzie wanaenjoy UDSM kwa kusoma na kuchukua digrii zao, yeye anaenda kushuti wimbo wa Marioo. Sisi kama ndugu zake Marioo tumesema Marioo akutumie kupush video hata 10 faster faster kabla hawajaachana, ili hata siku akiachwa kakienda kwa Peter Msechu tuwe tumeshapata faida. Sisi hatuna shida kabisa na huyu mtoto. Sijui P-Funk ana hali gani huko aliko, Mungu wangu. Nikimtazama huyu mtoto maisha yake anayoishi na P-Funk Majani jinsi ambavyo alivyo na heshima na alivyojiweka, kiukweli moyo wangu nauma. Namuonea huruma P-Funk Majani kwa sababu anapitia situation ambayo sio nzuri, situation ambayo sio rafiki. Inaniuma ila nashindwa cha kufanya kwa sababu tayari huyu ameshakuwa ni gubegube. Kwa sababu roho yako kuvaa anagawa nyuchi basi kwamba ujinga mtupu. Juma Lokole anamsifia kwa ujinga ambao anaufanya. Huyu mtoto angetulia tu kwanza, haya mambo mengine angeyakuta huko. Basi kwamba anagawa jamani, huyu mtoto hadi sio poa. Yaani anagawa, anatumika kila siku mpaka sio poa. Ila ni kazuri hivyo hivyo, wanavyokatumiaga kwa video tu maskini. Kasijione ni kazuri, kanatumika mwisho wa siku anakapiga chini. Kaache hizo mambo za kitoto. Mzee wa majani anaona hili paja kweli, babake mzazi anaona picha na jinsi mtoto wake ambavyo anajiweka waziwazi, anajiweka utupu. Yani halafu baba anafurahia, sijui si anaumia, hajamlea. Kwa hiyo manake malezi watoto wake na P-Funk Majani wapo wengi. Kuna Patricia, kuna anaitwa Patricia kitu kama vile, kama sio Patricia ni star pia anajulikana, ni mrembo, ni mzuri, lakini ndio hivyo sasa. Huyu anaitwa Pati Aika, mtoto wa P-Funk Majani, lakini jina lake ni Patricia, ni mamake ni Mkenya, lakini babake ndo huyu ambaye ni P-Funk Majani. Ni mwanamke mzuri sana, ni mrembo, anavutia, yuko safi, ana mambo yake, ana ndugu zake wengine pia wamesoma. Huyu pia anasikia amesoma sheria, lakini katulia, ni mrembo kweli kweli, lakini hana skendo za ajabu. Hata huwezi kupita kwenye page yake ya Instagram ukakuta kavaa nguo ambazo sio nzuri, yani sio za maadili. Lakini Paula Maposti ya picha picha ya uchi ya utupu ndio yametaradadi kweli kweli. Lakini huyu dada anajitahidi sana kujiweka katika mazingira ambayo ni safi, anavaa nguo za heshima, anavaa vizuri. Ukijaribu ukipita pita utaona, utaniambia na wewe mwenyewe. Lakini yani huyu hapo ukimwangalia kama vile Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana kikweli, by the way ni mzuri sana. Hana mambo mengi, anaitwa Pati Aika au Patricia. PAULA pia ukipita kwenye page yake ya Instagram kamfollow dada, mambo ni mazuri kweli kweli. Huwezi kwamba Juma Lokole, wewe binti ndio unamzidi kumjaza kichwa na kumpoteza, hana uzuri wowote. Ni bora tu tungekubaliana kwanza hana uzuri ili aache kujikuta ni mzuri, huenda akabadilika akawa na tabia nzuri. Wasa kwamba anatumika tu hivi, babake amemfollow ili awe anaona picha za mwanae au inakuwaje? Maana mimi mwenyewe tu kuziangaliza picha mpaka zinanikera. Wasema kaulize kama kanenda ili tujue Juma. Kwa kweli one day yes. Wasema na mimi nitakuja kumchukua huyu binti, maana inaonekana ni cha wote tu. Wasema guys, sorry, natafuta mwanaume awe friend wa benefit, manake nikitaka kutumika naye anatumika. Sawa, utampata, hamna shida. Wanasema kwamba life ni gumu sana. Roho yake iko wapi jamani? Wanasema kwamba ambao hamtaki kuzeeka karibuni. Sawa. Wanasema kwamba maharage ya umbea, maharage ya Mbeya, maji mara moja, kuni magazeti yanaiva. Kwa hiyo ulikosa picha zote ukaona uweke hiyo picha. Mtoto anashare dudu moja na mamake, Diamond kapita naye, Konde Boy pia kapita naye. Roho yetu ni mtu msafi, lakini huyu hapana kwa kweli. Roho ya Marioo wakati ni ya hovyo, hapana, sikubali kabisa. Yani sikubali hata kidogo. Huyu mwana au mtoto kashashindikana, tabia zake ni za ovyo sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment yako chini sitapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza weka comment yako chini sitapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza tembea channel hii ya Tukiazo 9, basi tunakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutembea baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi nyingi zaidi.